All the time. Unajua mimi ni mtu wa time. Let me tell you. Mimi ni mtu wa keep time because time is everything. You can destroy everything because of time. Ukikosa kuwa na time, na kuambia hata kuja kanisani, ile time tunasema tukuje hapa, ukose kufika, ukuje umechelewa, umekosa. Because time is very important. Sijui wakati mwingine tutakuja pata nafasi tuhubiri about time management. Very important. Na watu wengi wamekuwa maskini kwa sababu ya time. Unapoteza time yako ile ungekuwa unatumia. But all in all, Jesus is on the way. Hallelujah. Nataka tusimame kwa miguu yetu. Simama. Nataka uinue mikono yako. Mwambie Mungu akuongeleshe. Mwambie Bwana akunenee. Mwambie Bwana azungumze na roho yako. Kweli ikawa neno la siku ya leo litakufaidi wewe. Kweli ikawa neno la siku ya leo ni lako, mwambie Bwana akuonekanie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana, hakuna aliye kama wewe. Wakati huu Baba nimepata ni nafasi ambayo umenipa niweze kunena yaliyo ndani yangu. Baba, ni asante kwa sababu yote iliyo ndani yangu, wewe ndiyo umenipatia wiki hii yote. Bwana, ninaomba uniongoze, Roho wako Mtakatifu aniongoze, na ili watu wako waweze kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Sema amen. Aha, tunaweza kaa kwa viti zetu. Nataka kuongea kuhusu kiongozi na uongozi. But I don't know why. A leader and the leadership. Na unajua sisi wote ni viongozi. Usiseme viongozi ni wale unaona hapa mbele. We are leaders in one way or another. Katika nyumba yako wewe ni kiongozi ya watoto wako. Katika mikutano unaendaga huko nje wewe ni kiongozi. And the leader, people are expecting, what are you going to produce? Hiyo ndiyo uongozi wako ni nini katika hiyo leadership yako. Na dunia hii vile Mungu aliiumba iwe inatawaliwa na viongozi. Akitumia viongozi. That's why the Bible says, pray for those who are in authority. Tuwaombee wale walio mamlakani, because ndiye wanaongoza na tunataka tuone mwongozo ambao unafaa. Ukiweka tutoto pamoja, utaona kamoja spiritually kanachaguliwa kuwa kiongozi. Unaona tu tunapika, tunaenda huko, tunaruka kwa mchanga, lakini kale ambaye katatoka, kale kako na uongozi, wote watakafuata. Sisi wengine nyumbani ni wafugaji wa mbuzi na kondoo. Kondoo kuna moja inaongoza zingine. Leadership is everywhere. Na hiyo mbuzi mkiikula, hizo mbuzi zingine zinakaa zikiturulika hapo, hakuna mahali zinaenda, kwa sababu kiongozi wao ameondoka. Kwa sababu yeye katika ile kikundi ndiye alikuwa na that quality to lead the others. Sio kumaanisha wengine sio viongozi, lakini alikuwa na quality za kulead hawa wengine. Hiyo mtu ama hiyo mnyama ukiondoa, uongozi unadidimia kidogo. Leadership is very important. Wakati ambapo unaenda mbele za watu unawaongelesha. There are those things a leader must have when he is in the front of people talking to people. Do you know if you make a vow with God, you must fulfill it. Ukikosa kufulfill, unasikia ndani yako hujakamilika. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo uongozi unajulikana kulingana na vile umekaa. Listen to this. Leadership is the ability of an individual or a group of individuals to influence and guide followers or other members of an organization. Hallelujah. Kiongozi ni uwezo uliye ndani ya mtu ya kuongoza. Comes rain, comes shining. Ako na hiyo kitu ndani yake ya kufikia wale sio Imebeba mdomo hata kuanusia. Au ndinaigua mruke mwega mutikage. Hallelujah. Because you are the head. And Christ is the head of the church. Tukija hapa tuko sisi wote chini ya uongozi mmoja wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Wazee, uongozi tulio naye tunatakana ianze katika boma zetu. Na amuka asubuhi unaambia mama Zion, amuka tuombe. Kama sasa sisi asubuhi saa 11 tulikuwa tumeshikana mikono tukifuja maroho ambayo inarudisha watu nyuma. Ona sasa sikia hata watoto saa nyingine kuna kwingine unasikia mtoto analia lai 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 na akaja kuchunwa, that is a spirit. Wewe unalala, shetani hajalala, and you are a leader. You are not a prayer warrior and you are a leader. And I'm talking to everybody. Si ati wale wanakuja hapa, sio sisi tunajiongelesha. Everybody is a leader. Everybody, because you are leading in one way or another. Wherever you are leading people or wherever you have got a position of leading others, hapo hapo unatakana uitumie kwa njia ambayo inafaa. Bwana asifiwe sana. Wamama, leadership yenu, wakati unaongea ama unakutana na wamama wengine, how do you feel? How do you talk to the other wamamas? Unakuwa na kiroho kingine cha kuonyesha mimi ni mimi tu, sio nyinyi hamwezi. Remember, even the other one, they are also leaders. Ni vile tu hawajapata ile vocal point za kuinuka ili wakuje mahali ulipo. Are you getting me? We are all leaders in one way or another. Hallelujah. Mzee leadership. Mama Zion anaweza saa ingine kuchoka na kufanya kazi na kuhubiri. Akiweka chumvi imwagike kwa chakula na saa hiyo nimekuja ama uko na wageni. Sasa kuuma hivi na mzee iko na chumvi mingi, unaanza kumgombanisha hapo. Wewe mama Zion nakwambia unaweka chumvi hii ni mbuzi zinakula. Mzee mahali popote kuwa mtu mwerevu. Haleluya. Kama mgeni ananungunika, mwambie pole, sisi tumezoea hivyo. Na mama Zion, oh, hatukuuliza yeye chumvi kiasi gani? Tusamehe tu kwa sababu hatukujua. Unajiingisha katika viatu ya mama, unamprotect. Huyo mzee anajua, hey, hawa watu wanakulaga chumvi mingi. Kwa hivyo ni katiba yao kukula chumvi mingi. Huyo hakuna kitu atafanya, lakini naye roho ya mama Zion umeituliza. Akienda mwambie na usirudie. Si ndio? Upime chumvi. Hiyo ndiyo uongozi. Uongozi sio kufanyia mtu hivi. Uongozi sio kuongea maneno ya mtu. Uongozi sio masengenyo. A leader is not supposed to backbite anybody because he's been used by God to bring the message. Hallelujah. You are supposed to be a prayer warrior as a leader. Yes. Listen, who is a leader? A leader is one who knows where to go and to take others. You are not supposed to be a blind leader. Know where you are going and where you are taking others. Hii makondoo hawajui mahali wanaenda, utawaingisha kwa shimo waanguke kwa shimo. Ni lazima ujue mahali unawapeleka na mahali mnaenda. That is a leadership. Bwana asifiwe sana. In the book of Nehemiah 1 from verse 3 to 11 inasema, wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashtumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Mstari wa 4, hata ikawa niliposikia maneno haya, huyu ni Nehemia, wakati alisikia ukuta imeporomoka na ile mababa yake mahali walizikwa kwa makaburi imewachwa bila kuzikiwa mahali pale, akasikia ni lazima ataona mfalme. Na maandiko inasema hata ikawa niliposikia maneno haya, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. As a leader, wakati unapata message ambayo haifai, what do you do? Badala ya upige magoti na uombe Mungu, Unaanza kugonga wengine na hii. Are you a leader? They were not a leader. Bwana asifiwe sana. Nehemia wakati alisikia ukuta imebomoka na akajua makaburi ya baba mababu zao iliwachwa wazi, alichukua jukumu ya kulia na kupiga magoti, kuomboleza na kumlilia Bwana. Have you ever taken a time to cry for the Lord because of the work? It is not your work, but others people. Unaombea watu wengine, unaombea kanisa, unaombea majirani, unaombea nchi. Don't be selfish leader. Pray for you and you and you and you alone. God bless me. God nipanue. God nipanue. Hutapanuliwa, hutafanya hiyo yote unless you take an action to pray for the others. Hallelujah. Omba kwa wengine na utaona Bwana akikuja kwako. Wacha nikupatie pointi za hiyo verse 1, verse 1 3 to 11. Nehemiah is a book of leadership. A leader is a person of a vision. Kiongozi ni mtu ya maono. Usione hapa tu. Haleluya. Jione ukienda mbali. Kiongozi ni mtu wa maono. And the Bible says in that book of Nehemiah, I think 4:6, where there is no vision, people perish. A leader, if you want people to perish, uwe mtu ambaye hana maono. Kila kitu ambacho kimeanza, unaanza kuona hii ni mwisho. Haitawezekana. Umekuwa na roho ya Tobias. Hata wajenge namna gani, hata bweha itaangusha hiyo ukuta. Na you are leader. Hallelujah. Si kina Tobias walikuwa wanasema hata hiyo ukuta, hata bweha ikija, bweha kamguu ya bweha kagoke hivi, ukuta inabomoka. Kuna watu wanaandareti mambo ya wengine. They have that spirit of Tobias. Wako na hiyo roho na is a leader. Wonire nguo ĩyo atĩa? Ici nĩ iria cia kũrĩa Gĩkomba, nĩ mũtumba, ũkahũrwo bahati. And you are a leader. You don't have any vision. As a leader, you are supposed to be a vision carrier. Kuwa na maono. Uone mbali. A vision changes everything in the life. Or a vision changes everything in our life. Wakati unakuwa na maono, inabadilisha maisha yako. Inabadilisha your situation. Because the Bible says where there is no vision, people perish. We are not going to perish. We have a vision and we are going to call out our vision. Na ile maono yetu inatupeleka mahali. That is why every church has got its own vision. Hallelujah. Do you have your vision? Is that not a vision? Hallelujah. Huh? To be a fountain of both spiritual and physical nourishment to all nations. Is that not a vision? It is a vision added with a mission to take God's word and his healing to all nations. Hallelujah. Do you have your own vision in your life apart from the church vision? Because hii tutapeleka injili, watu watapokea uponyaji, watu wataokolewa. But you yourself, do you have vision? Anza kujiuliza kama uko na maono. Point number 5. A leader is a man or a woman of plan. Usikae fogodhari, kuwa mtu wa mipango na mipangilio. Kuwa mtu ambaye uko na mipango na mikakati. Hata kama hakuna kitu ya kupanga, anza kuangalia mahali useme hapa tunaweza jenga kanyumba ya kuku, hapa tunaweza jenga kanyumba ya kondoo, hapa tunaweza fanya hivi. Chora chora tu, kuwa na plan, kuwa na plani za watoto wako. Huyu mtoto ninaanza kumuona akienda mbali. Kuwa na maono ya watoto wako kubarikiwa. Kuwa na maono ya mzee wako kupata pesa mingi na ili boma yenu iendelee. Kama hujaolewa, kuwa na maono ya wazazi wako kama wako. Carry their vision, apply it, and you'll see the manifestation of God. Hallelujah.
That is easy. Because you are a leader, you are supposed to do that work. A man or a woman of a plan. A leader is a man or a woman full of faith. Watu wa imani. A leader is supposed to have faith. Akikosa imani, anapeleka watu wapi? You are a leader. Christian leaders are different from world leaders. Kuna mikakati mambo yale wanafanya na ile sisi hatuwezi tukafanya. As a leader, as a Christian leader, you are supposed to know there is a difference between a Christian leader and the worldly leader. Na mahali a leader ako, there is a presence of God. Let me tell you. Juzi nilienda kupeleka gari yangu kwa garage. Na mtu mmoja tu kijana akaongea neno ambalo siwezi nikalitaja kwa kinywa changu. Lakini wakati nilipinduka hivi tukaangaliana. Akasema, "Sorry, sorry, sorry, sorry." Akaanza kupigwa na wengine. Why? Na mimi hawajui kama ni mchungaji, hawajui mimi, but I knew from that day there is a presence of God around me. Study as a man of God and a leader who leading others to follow. Hallelujah. A leader is a person to lead others to follow. Ukaweza ukaniambia, nikakwambia I'm a leader. Alafu vituko na sarakasi zile unakuta nikifanya pale nje. What kind of a leadership is this? Tunachanganya maji, tunaichukua tunaweka kwa basket, tunabeba, napeleka nyumbani, ukifika hakuna, unarudia. Hakuna kitu unafanya. Hallelujah. Let us be real leaders in the house of the Lord. Even you at home, be a good leader. Usiwe mtu ya kudanganya maneiba, usiwe mtu ya kukopa kopa mpaka unajulikana ule mama wa kukopa. Maandiko inasema sisi hatutakuwa wa kukopa, tutakuwa wa kukopesha. We are there to lend others, not to get money from other people, to give them. Why? Because we know our God and He has everything. He is blessing us in one way or another. Na tunaweza kubariki wengine. Bwana asifiwe sana. So we are supposed to mature na tumwambie Bwana atuonekanie kwa sababu we are supposed to be a good leader. In Nehemiah 2 from verse 3 to 17. Nehemia anasema, nikamwambia mfalme na aishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni, iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Mstari wa 4, ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniambia? Mfalme wakati aliangalia Nehemia akajua there is something anataka kusema. Unatakana unaangalia mtu hivi because of the presence of God, unaosoma mpaka akili zake vile anakupeleka na vile anaenda. Bwana asifiwe sana. Mfalme akamsoma akamuuliza, kuna jambo nataka kuniambia. Naye Nehemia, Biblia inasema kwamba basi nikamuomba Mungu wa mbingu. Hakuenda kumwambia pa. Wakati mfalme alimwambia ninakuangalia, ninaona kuna jambo nataka kuniambia, yeye hakusema wakati huo. Alienda kwa maombi. Everything a good leader anataka awe akiongozwa na Mungu. Haleluya. Hata kama ni mtu umepromise, nitakuja kwako, tutakutana. Uliza Mungu, nitaenda namna gani? Haleluya. Nitafika huko namna gani? Usie, nitodie. Omba Mungu akupe direction. Hata kama ni mtu amekuja kukopa wewe pesa, omba Mungu, mwambie God, is it worth to give so and so my money? Kwa sababu kuna wengine walipeana pesa, wanaambia itakuja next month, na hiyo next month haijafika. Si ndio? Walienda wakiendaka. Kwa sababu gani? You did not inquire from God first. Wewe ulifanya tu, ukafanya. Nehemia akamuomba Mungu wa mbingu. Na wakati alimuomba, akaenda kwa mfalme akamwambia, nakwambia mfalme, ukiona vema na ikiwa mimi ni mtumishi wako, nipate kibali machoni pako.
Tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu nipate kujenga. Akaomba mfalme akamwambia, nikipata kibali machoni pako ninaomba unipeleke, sio mimi niende, unipeleke mpaka Yuda. Na ukisoma hapo ukiteremka utasikia alipewa gari la farasi, akapewa farasi, akakanyaga farasi na akapewa askari, na akauliza mfalme, nipe hata barua, kwa sababu ile mji wa Yuda kuingia ni shida, watakuta waaskari pale, na unipatie barua ingine ya kupeana huko mbele kwa mkubwa wao. Na hiyo yote akaandikiwa. Wakati umepeleka Mungu kwanza, mambo yako yote inawekwa signature, sign, tick, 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 tick. Hallelujah. Yes. Ukitaka kufanya kitu, kwanza uliza Mungu. Ukitaka kujenga, kwanza omba, mwambie Bwana. Bwana asifiwe sana. Amuka katika maombi. Anza kuomba, anza kuendea mbele za Bwana. Na maombi iliyo safi na mzuri ni ya usiku, wakati watu wamelala na wakati hakuna disturbance. Unaomba mpaka unasikia ni kama Mungu anakuongelesha kwa masikio. Ukienda kulala unaanza kuona mbingu ikienda juu ikirudi chini. Unakuwa rahisi sana kuelewa kile kinaendelea. Haleluya. Na unajua mapepo wakati huo ndio inakuwaka. Mapepo masaa yake msifurahikiwa. Nawe sasa Wakristo walilala. Na wakati mwingine nilimwambia Waislamu wanaomba mara ngapi? 5 kwa siku. Unasikia tuba. Na saa hiyo kila mtu amesimama. Ukienda Saudi Arabia, ifike saa ya kusali, magari inasimama kwa barabara. Nani ameshawahi kusikia hiyo maenda huko? Inasimama, Inasimama kwa barabara ili washukuru Muhammad wao. Wakristo kuomba kwao ni kusukumwa. Kusukumwa. Wacha tufunge, tuombe, tuende kwa maombi. Na wewe hata umeambiwa ufunge, unaendelea kusosi, kumanga. Do you know when you agree na mnaomba, ni kama mumeshikana mikono hivi. Kuna nyororo imefunga kila kitu mnaombea pale. The moment one amekula ama amekunywa, asha break. Sasa hiyo maombi inamwagika hapo, hakuna mahali inaenda. That is why you are supposed to know whom you are praying with. Mnaomba na nani? Huyu rafiki yako ni nani? Jua ule mnaomba na yeye. Sio unamshika mama sababu umeona ako nzuri, ana kiongozi, alafu unasema, "Oi, unamuotolea yote yako ya rohoni. Nisaidie, nisaidie." Na wewe najua huwezi ukasema nitakueleza tu. Niko na shida, shida ile ya ndani. Gani hiyo? Mzee, mzee. Sijui hata ninunue napkin ama ni nini. Modo moge. Haleluya. Wewe unaambia huyo mtu maneno yako ya nyumba yako muombe. Ukifikiria isabuni prayer partner. Then all of a sudden kwanza hiyo watu wanashikagwa na kimsisimuko. Oi, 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 ona ndakwĩra nĩ Ngai nĩegũka, Ngai nĩegũka, Ngai nĩegũka. Ũkoiga rĩu nĩ rĩu, Ngai nĩokĩte nĩ ũndũ wa ng'ania. Nĩekũthiĩ kũhoya. Akiuma hau arathiĩ ta ngari ĩrĩa ĩtagwo spiritual ambulance. Turi, ruri, ruri, ruri. Eli, Eli, unajua Ngai gĩthuri kĩrĩa wonaga gĩkaga atĩ ũrĩrĩ. Turi, ruri, ruri, anaenda kwa mwingine. Ile maneno inaenea kila mahali. Ulikuwa hujaomba Mungu ni nani anatakana kuwa my prayer partner. It's not everybody. Don't look watu hapa. Naweza kuwa sina, mimi nakaa hivi, lakini huko ni safi. Haleluya. Ninaweza kuwa vile unaniangalia kwa sura, sipendezi, lakini tukiingia katika maombi nitakusaidia. Jua ule mnaomba pamoja naye. Kuna watu wamefungiwa baraka zao kwa sababu ya watu ambao mnaomba pamoja na wao. Wewe unafikiria sasa maombi ndio inaenda through, kumbe kuna mtu ameshaifunga. Mwathani rĩu ũngĩkũrathima mũndũ ũcio rĩu egũikara atĩa?
Rĩu kũrĩ andũ mahoyaga kĩnyume. Baba ndahoya mũndũ ũcio ehere mbere yakwa, athire biũ ndigũcoka kũmuona, atĩ tondũ nĩ arakũhĩtĩirie. Ũramwĩtirie mbeca araga gũkũhe araheo. Ama ni kitu kingine ulimkaribisha kwako akakosa kuja. Vitu fake fake, ambia jirani yako vitu fake fake hakuna mahali zitaenda. Haya, listen to this. Point number 1. A leader is one who keeps secret. Yeah? A leader is a person who keeps secret. Kiongozi ni mundu uigaga thiri. Ti mundu haria hothe nĩ pa. Ti haria hothe nĩ aheanire ndeto ciake, nĩ aheanire ndeto cia kanitha, nĩ aheanire. If you want to talk about the church, talk the goodness of church. Usiongee maovu. Hata kama uliona kitu kibaya ndani ya kanisa, huko nje waambie kujeni mkaone kanisa yetu ni mzuri. How are we going to preach to people? Sababu hakuna mtu mzuri huko. Hata wengine wako kanisani si wazuri. Ni Mungu tu anafanya watu kuwa wa mzuri. Yes. Nikitaka kuongea maneno ya my colleague hapa, nitaongea uzuri wake, sitaongea ubaya yake. Hata kama ninamjua in and out. Ule wanasema, ucio ni moe in and out. Wewe nyitete ũguo nĩgetha ũiguo nĩ ũmũĩ mũno makĩria ya arĩa. Mungu atusaidie. Hallelujah. A leader is somebody who keeps secret. Sio mtu ya kwenda akiongea kila kitu. Mmekuwa kwa mkutano, hujaambiwa ukaseme, umetangaza kila mahali. Watu wamejua kile kinaendelea. Itarĩtarĩ ndundu. Ndĩhũragwo na kĩ? Shaitani egũtũgũtha na njũgũma ĩmwe. Keep secret. And if there is something wrong in the church, don't eneza eneza. Just keep quiet. Then you pray. Then you go and face the bishop. Ama who is responsible. Mwambie mimi nimeona hivi. Na ukikosa kwenda kwa bishop na kwa mke wake, ukikosa kuna viongozi hapa, enda kwa waambie wewe umesaidia kuliko kugoka wengine. Do you know watu walibadilika? Watu walibadilika. Si mjue watu wa Kristo walibadilika. Walibadilika, ni wewe tu. Watu washabadilika, ni wewe tu hujabadilika. Tafadhali badilika twende mbinguni. Haleluya. Badilika twende mbinguni, kwa sababu wewe unakaa kama roho ile ya Jona ya kukaa huko mpaka tunaanza kuzama. Usituzamishe. Hata ukituzamisha wengine wanajua kuswim. Kama mimi ni mwalimu wa swimming. Hallelujah. A leader is a man of intelligence. Mtu wa intelligence, mtu ambaye hapa capacity iko juu. Hallelujah. Yeah. Unakaa hivi ukiangalia mtu hivi, unajua the next move. Kuna mtu anakaa pale anajua mengi sana. Mengi inafanyika lakini kuna wengine hawaoni. Number 3, a leader is a man of people. Ni mtu wa watu. Usiwe mtu unaogopwa na watu sababu ya your leadership. Nĩ mũramenya nĩ kiongozi. Nĩ mũnjũĩ wega inyuĩ kana kũigua mũiguaga. Ũrĩ o kiongozi we. Nĩ ta kũthiĩ ũkere andũ, nĩ mũĩ ndĩ mũhonoku. Niĩ ndĩ mũhonoku, ona tiga honokete no nĩ gũtwĩraga. No njige kagoti thĩ tuonane. Hiyo ni uongozi kweli? Haleluya. A leader hajitetei, hasemi mimi ni kiongozi, hafanyi chapra chapra zake apande. Kiongozi hata kwanza anatoa. Maandiko inasema nini? Inasema usikalie hizi viti za mbele. Unaweza kufikiria wewe ni kiongozi ukalie hizi viti za mbele, lakini mwambie wewe tafadhali, kuna mwingine amekuja, utolewe hapa urudishwe nyuma, kwa nyuma akuje hapa. Do you know why? Kwa sababu wewe sio kiongozi ambaye unafaa. Kiongozi ni mtu ambaye anajua watu, anaelewana na watu, anaingiana na watu. He get influence to the people and he achieve from the people. Sio kwenda kukamua watu pesa, ati wewe ni kiongozi. Sio kwenda kuitisha watu pesa huko na pesa ingine asiyo halali. Ni kiongozi, hapana. Be a good man or a woman of God.
A good leader must first become a good servant. Kiongozi mzuri lazima awe mtumishi. Unatumikia watu ndiye uinuliwe. Ukikosa kuwa mwaminifu na hiyo kidogo, hata ile kubwa utakuwa mwaminifu. Haleluya. Ni lazima uwe mtumishi, utumikie watu. Be a servant of people. Before you become a good leader, be a servant. Unachaguliwa hapo unakuwa leader. And if you have been selected to be a leader, nakwambia utakuwa mleader mzuri. Lakini sio leader ule wa Haleluya. Kiongozi ni yule anajua shida za watu. Shughuli anajua ule mama shida zake. And that is why tuko na department tofauti. Kuna department ya wazee, na chairman wa mzee ni kujua shida za wazee na mahali ambapo Mungu anaweza kuwainua because he's a leader. Kiongozi ya wamama ni kujua the weakness in that group of wamama. Kuna mama mwingine atalala njaa. Ulifanya nini kama kiongozi? Kuna mama mwingine hana nguo za kuvaa, hata anakosa nguo ya kuja kanisani. Unafanya nini kama kiongozi? Umewahi kiongozi kuja hapa ukasema, kanisa, pastor, nataka nisaidiwe na nguo tusaidie wengine? Have you ever done that? You have never. Ama kuta kuja, umewahi kwenda kwa wardrobe yako usaidie mtu bila kupiga tarumbeta? Pelelelele, parararara, po, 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 kuelea. Juzi nilikuwa na viongozi wa dunia hii mahali tulikuwa tumekaa, na mmoja ni yule anasimama Embakasi kama MP, na mwingine ni yule ambaye rafiki yake wanaendaka naye. Sasa akaniambia, unaona huyu mzee sasa ni yule anasema amejidemote, yani amejishusha mpaka anakuwa mtu ya kuomba omba. Kiongozi usiwe namna hiyo. As a leader you are not supposed to beg. Hallelujah. Yes. Unaweza kuwa huna, uniambie pastor, nirushia kakitu nitakupanga wakati hiyo mwingine. Hiyo sio kuwa maskini. Si nikusaidiana. Unisaidie na mimi nikusaidie. Nikusaidie. Lakini sio saidia. Unasaidiwa kama nani? Hallelujah. Wewe ndio unataka na usaidiane. Huyo kiongozi akasema huyu mzee tukikutana ananipatia 1500 hata bila kuongea, ananisaidia sana. Unajua sasa ule vile alimjibu, aliniambia pastor, hata hii suti ni mimi nimenunulia yeye na hii kiatu. Nilikuwa na mke wangu. Nikasema God, sitaki kuingia katika hiyo class. Ati mtu ananionyesha. Ati ile nguo ni mimi nilinunua. Kwani mimi nimekufa? Si yule Mungu alimbariki anaweza nibariki. Kwani Mungu ni wa wengine na sio wa wengine? Mungu ni wa kila mtu. Ni wewe hujui formula ya kwenda kutafuta mali yako. Hallelujah. Yes, jua formula ya kwenda kutafuta mali yako kwa Mungu. A good leader listen and talks to the team to find the individual views. Mama Zion, wakati mko na wamama, ukiona mama amekaa upweke hivi, saa ingine anataka kuongea ni kama hataki, utamsoma, muite kando, muulize kuna shida, naweza kusaidia namna gani? Unajua kuna mhubiri alikuwa anahubiri kanisani, na hii story mmewahi kusikia. Mama amekaa pale. Na Mungu anasema receive in the name of Jesus. Wakati aliitana out call, watu waombewe, ule mama alikaa pale hakutoka. Mpaka ule mchungaji akaenda akamtokea pole pole akamuuliza, mama, kuna kitu inakusumbua. Niliona umekaa hivi nikashindwa ni nini. Kamwambia mũhunjia, ndũtige. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa nguonire ndarora ndaru icio ciaku, ndirikanire thenge yakwa yaiywo nĩ mĩkora. Mekũne. Yani mũhunjia arahunjia nawe ũraririkana thenge yaku yaiywo. Nĩ wega kũmenya views cia andũ. Haleluya. Ni mzuri kujua kile ambacho watu akili zao zimebebwa na zimeenda mbali. 8 important qualities of a good leader. These are qualities. Qualities. Ukiwa huna moja hapa, wewe You are not a good leader. Number one, integrity. Hiyo ni kuunganisha kwa Kiswahili. Integrity. Lazima uwe mtu wa kuwa na integrity. What is integrity?
Doing what is expected of you.
Doing what is expected to be done. Sio kufanya mambo kwa dhari. Hallelujah. Yes. Unafanya vile inatakikana. Wewe ni mtu uko na integrity. Mimi hata silaumu watu because kama hujui hujui. Lakini nikiona wewe sio mtu ambaye uko na integrity, nasema ni haleluya, twende mbinguni. Number two, accountability. As a leader, you are supposed to have accountability. Uwajibikaji. Eh? Kuwajibika. Kuwa open. Number three, empathy. Empathy. Uelewa. Huo unajua kile ambayo unasema na kile unaongoza. Number four, humility. Sababu utakutana na mambo mengine makubwa hata kuliko vile unafikiria. Humility, hiyo ni unyenyekevu. Uwe mtu wa kunyenyekea. Hata ikienda ama ifanyike namna gani, wewe kuwa mtu wa kunyenyekea, ndiye Bwana akuonekanie. Resilience. Resilience hii iko na karibu kila mtu. Ujasiri. Kuwa na ujasiri. Hallelujah. Yes, a leader unatakana uwe na ujasiri. Number 6, vision. Uwe mtu wa maono. Bwana asifiwe sana. Number 7, influence. Ushawishi. Huwezi ukawa leader and you are not influencing people to your department. Mlianza mkiwa watu 5, mwaka umeisha, ingali tu mko watu 5. Watu wanakuwa wengi kanisani, hamwakaribishi, hamsemi, na wakija unafanya watoroke. Influence. Last one, positivity. Inaitwa wachawa, yani positivity. Mambo yako yote isiwe ni negative. Mambo yote unaona ni negative. Haleluya. Wewe utakuwa mtu mzuri sana na utakuwa a good leader. A good leader. Enda usome katika kitabu hiyo ya Nehemia na Mungu ataanza kukutetea because I know Mungu anakutetea. Tusimame kwa miguu yetu.